Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumeshuhudia mchezo wa hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika, mchezo ambao umewakutanisha USGN Gendarmerie ya Niger na Simba Sports Club kutoka Tanzania, na mchezo huo ukatamatika baada ya timu hizo kufungana bao 1-1 na bao la Simba pekee likifungwa na Bernard Mawson BM3. Lakini katika mchezo huo kuna mchezaji mmoja ameonyesha uwezo mkubwa, lakini tukiachana na mchezo huo pekee naweza nikasema na mchezo uliopita ambapo USGN walikutana na RS Berkane na wakapata kichapo cha magoli 5-3. Sasa mchezaji huyo katika magoli matatu ya USGN alichangia mabao mawili. Ni mchezaji ambaye anacheza USGN kwa mkopo akitokea uko barani Ulaya, yani anacheza timu za uko barani Ulaya, lakini kwa sasa yuko USGN kwa mkopo, kwa taarifa ambayo iliweza kufahamika siku ya jana baada ya mchezo ni kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya Simba Salim Try Again aliweza kuzungumzia swala la mchezaji huyo kwamba washafanya mazungumzo na mchezaji huyo tayari washafahamu kwamba anacheza timu hiyo kwa mkopo, na anasema kwamba atazungumza na rais wa heshima ndani ya Simba Mheshimiwa Mohamed Dewji ambaye ndio mwekezaji wa timu ya Simba, lakini pia rais wa heshima ndani ya timu hiyo kuhusu kuvunja benki ili mchezaji huyo aweze kujiunga na timu ya Simba. Ni taarifa ambazo zilitoka kwa siku ya jana, lakini pia na mchezaji mwenyewe naye akawa amefunguka juu ya yeye kupenda au kutamani kujiunga na timu ya Simba kwa sababu anasema ni timu kubwa Afrika. Nitaomba ninukuu baadhi ya maneno ambayo yameandikwa na watangazaji na wachambuzi, lakini pia unaambia kwamba kuna na baadhi ya watu wameanza kushawishi viongozi wa Yanga ikiwezekana nao watume ofa zao waweze kunasa mchezaji huyo kwa ajili ya msimu ujao kwa sababu ya uwezo mkubwa ambao ameuonyesha. Anaitwa Juma Ayo na nukuu kwa kusoma maneno yake, anasema hivi: huyu Adebayor ambaye Simba mnataka kumsajili mmeshamfuatilia kiundani au ni yale yale ya kina Chikwende? Dirisha la usajili lilipofunguliwa kocha anawasilisha mahitaji yake. Ni vyema kusubiri ripoti ya mwalimu ili kutazama kama mahitaji yake yanamhitaji Adebayor, lakini uwezo wake pasina shaka ana uwezo mkubwa. Lakini pia unaambia kwamba huyu anaitwa Kijiwe Nongwa Sports, yeye anasema hivi hapa akimuhusisha Adebayor na Yanga. Anasema hivi, kwa nini sisi Yanga hatuwezi pia tukaenda kuulizia bei ya huyu Victorian Adebayor? Please. Anasema hivi, please, pakutaja timu kubwa ina maana hajui kuwa kwamba ameitaja timu kubwa, ina maana hajui sisi Yanga ndio timu kubwa kuzidi Simba, kwamba hajui kuwa sisi ni mabingwa wa kihistoria. Inauma. Yes, ni caption ya Kijiwe Nongo kwamba na Yanga nao ikiwezekana wamfate Victorian Adebayor ambaye alionyesha uwezo mkubwa siku ya jana. Lakini pia anaitwa George Maganga anasema hivi, usajili wa timu za hapa Bongo ni wa kimafia sana. Usishangae kumuona akiwa na uzi wa njano na kijani msimu ujao. Ni Victorian Adebayor. Yes, George Maganga mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo akasema kwamba kama Simba wao wameanzisha kumtaka Victorian Adebayor usishangae akatua Yanga. Tumeshuhudia mambo haya yakihappen enzi za kina Lalibwalia, alikuwa na windo na Yanga akasajiliwa Simba. Verane Inonga Verane yeye alikuwa na aende asajiliwe Yanga akaenda upande wa Simba. Upande wa Khalid Aucho alikuwa anafukuziwa na Simba akajiunga na Yanga. Ni mambo ya kawaida katika soka na mambo ndivyo yalivyo. Yes, huku na huku, huku na kule. Je, weko upande wako Victorian Adebayor ambaye ameonyesha uwezo na kiwango kikubwa kwa siku ya jana katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulitamatika Simba na USGN Gendarmerie kutokea Niger kutoka bao 1-1. Unahisi mchezaji huyo anafaa kuchezea timu gani kwa nafasi anayocheza? Ni mchezaji wa kushoto alafu winga moja hatari machachari, ana uwezo mkubwa. Victorian Adebayor mwenye uraia wa Niger anafaa kucheza Yanga au Simba? Ni sehemu yako kujua kujidai kwenye upande wa comment kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.